Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo nitakufundisha namna ya kupika biriani ya kuku kwa njia rahisi sana na uenjoy msimu wa sikukuu na familia yako na ufurahie sana. Tunaenjoy biriani ya kuku wa kienyeji, lakini pia tuna kapilipili pembeni kamenogesha. Kama mtapenda niwaletee recipe ya hii pilipili, mcomment hapo chini pilipili na itakuja. So hakikisha umesubscribe tuendelee kuenjoy. Step namba 1, tunaanza kukaanga vitunguu vyetu ili viwe golden brown kama unavyoona hapa. Vikiwa golden brown, vitoe na uviweke pembeni vichuje mafuta. Baada ya kutoa vitunguu vyako, tutaweka viazi mbatata ama viazi vya chipsi, na vyenyewe ukata ukubwa unaopendelea wewe na utavikaanga kiasi, sio lazima viive kabisa mpaka ndani, kama 60% mpaka 80% hivi. Na vyenyewe ukiona vimekuwa tayari utavitoa kwenye mafuta, viache vichuje. Sasa tutaingia step number 2 ambayo tutasaga viungo vyetu. Kwenye blender yangu nitaweka nyanya, nimetumia nyanya 6, alafu nitaweka na giligilani pamoja na maziwa mtindi. Kama upendelei maziwa mtindi basi unaweza ukaweka tu maji, ni sawa. Kisha tutafunika, tutablend. Kumbuka lakini maziwa mtindi yanaipa biriani yako flavor tofauti, lakini pia yanafanya iwe nzito. Tutablend kiasi kama unavyoona, na tukisha blend vizuri tutaweka pembeni. Blender ni Homebase, the best brand ever. Sasa kwenye sufuria yetu tumeshaokesha kuku wetu, tumemweka, tutamiminia ule mchanganyiko wa nyanya na tutatumia paste kutoka Naki Foods. Ina giligilani, kitunguu saumu pamoja na tangawizi, lakini unaweza kutumia tu kitunguu saumu na tangawizi, it's okay. Baada ya kuweka hiyo, tutaweka tena vile vitunguu vyetu ambavyo tulikuwa tumevikaanga mwanzoni. Alafu tutaongeza chumvi, tutaweka manjano, na tutaweka pia binzari nyembamba ama cumin. Viungo vyangu vyote leo vimetoka Naki Foods. Alafu nitamalizia kwa kuweka biryani masala, muhimu sana. Ya kwangu nimetumia biryani masala nyeusi, lakini pia unaweza kutumia nyingine yoyote. Nimeweka na garam masala. Vipimo vyote kumbukeni nawawekea kwenye description box. Alafu nitaweka pakiti moja nzima ya tomato paste pamoja na mafuta tuliokangia vitunguu maji. Nitaweka kiasi na kufunika, tuweke moto mdogo mdogo iendelee kuiva. Wakati ikiiva pembeni nitabandika maji ya kupika wali wa biriani. Alafu wakati inachemka nitaweka rangi yangu ya egg yellow, unaweza kutumia any color utakayoipendelea. Tutaloweka na maji na kuiweka pembeni. Unapoloweka rangi unaifanya baadaye ije ikoze vizuri kuliko kuloweka na kuitumia muda huo huo. Kwa hiyo kuloweka muda mrefu inasaidia iendelee kukoza vizuri. Baada ya muda tutaangalia rojo yetu ya biriani, na kwa sababu viungo vyote vilikuwa juu na sikuwa nimegeuza mara ya kwanza, basi nitachanganya vizuri kama unavyoona hivyo, alafu nitafunika na kuiacha iendelee kuiva taratibu mpaka nyama yote iive na tupate ile rojo tunayotaka. As simple as that. Sasa maji yetu ya kupika wali wa biriani yamechemka. Tutakachofanya, tutaweka mchele wetu wa biriani ambao tumeshauosha vizuri. Nimetumia mchele wa basmati. Mchele wa basmati ndio mchele mzuri kwa ajili ya biriani. Kwanza unachambuka, unashika rangi vizuri na ni mzuri. Mchele wa kawaida unaweza ukashikana kama vile wali, rangi pia isikoze vizuri na kadhalika. So kama utapenda kupika biriani hakikisha unatumia basmati. Nitaweka mafuta ya kupikia pamoja na chumvi kama tunavyopika wali. Tutachanganya vizuri alafu tutafunika. Baada ya kufunika, tutaangalia jinsi rojo yetu ya biriani inavyoendelea, na kama unavyoona inaanza kuwa nzito vizuri. Kama unavyoona hapa ina rangi nzuri, inaanza kuleta ule uzito wa mbali. Lakini pia unaona nyama imeiva, kwa sababu ukishaona mapaja yameanza kuachana unajua nyama yako imeiva. Kwa hiyo tutaongeza vile viazi vyetu mbatata tulivyokuwa tumevikaanga, tutafunika tena tuache endelee kuiva. Pembeni wali wetu umekaukia kiasi kama unavyoona, ni muda wa kuweka rangi. Utaweka kwa vipande kama mimi ninavyofanya, usisambaze kila sehemu. Mimi pia nitaongeza zabibu kavu za gold, lakini ni uamuzi wako, sio lazima. Napendelea biriani yangu iwe na zabibu. Nitafunika imalizikie kukauka.
Na hapa tutaangalia tena rojo yetu, unaona imekuwa nzito vizuri vile tunataka. Kama utataka iendelee kuwa nzito zaidi, utaendelea kuipika mpaka ipate ule uzito kabisa unaotaka, lakini kwangu mimi huu uzito uko perfect na ni mzuri kabisa, so nitaishia hapa. Jamani, ona inavyovutia na ina ladha sana. Wali wetu umeshakauka vizuri, ni muda wa kugeuza sasa kama unavyoona, ili zile zabibu zisambae kila mahali pamoja na ile rangi ichanganyikane, upate rangi nzuri ya nyeupe na egg yellow, nyeupe na egg yellow. Kumbuka unaweza kutumia rangi yoyote, iwe orange, kijani, nyekundu, wewe unavyoona, lakini utaratibu utaufuata ule ule kama nilivyokufundisha. Baada ya hapo sisi tutakula kwa kupakua kwanza wali afu tutaweka rojo kwa juu. Watu wengine wanaamini ili iwe biriani ni lazima uchanganye na rojo, lakini sio upendeleo wangu. Kama unapendelea unaweza ukachanganya hivyo na mkaenjoy, ni sawa, lakini mimi nimependa iwe na rojo pembeni, tuna enjoy zaidi. Pamoja na hii pilipili nzuri ya biriani tamu nzuri sana. Kumbuka nimesema kama mtapenda biriani hii andika pilipili kwenye comment section. Kama utapenda recipe ya hii pilipili na nitaileta. Jamani, kabla hujaondoka usisahau kusubscribe. Mai wako ninakufurahisha kila mara. Hope you enjoy it guys, mna enjoy na sikukuu yenu. Mungu awabariki sana. Merry Christmas and Happy New Year in advance. And make sure mkipika hizi recipes mnaniletea feedback. Okay dears, bye dears.